Mtembezi TV.
Habari ambayo ameongea Ben Pol kwenye Twitter ni vitu ambavyo mwenyewe vilinishtua, lakini baada ya kujua chanzo na vitu gani ambavyo vilikuwa vimemnani, nimemuelewa na nadhani tumemaliza. Kwa ni mambo tu ya kibinadamu, nilimsamehe kama alivyoomba msamaha, kwa hivyo tuko vizuri. Lakini pia nilijiuliza sana kwa sababu gani amefikiria hivyo, kwa sababu najua mchango wangu mkubwa sana katika Bongo Flava na kazi ambayo nafanya, yeye mwenyewe pia ni fan wa muziki wangu vile vile, kwa sababu nilikuwa naye kipindi fulani akawa anasikiza nyimbo akazipenda. Sasa sikujua kama alikuwa anafanya masiara au anatania au alimradi tu ananiletea hizi, lakini kiukweli zaidi nafahamu kwamba ni msanii na msanii mzuri lazima apende music ya watu wengine. Kitu ambacho alichokiongea Ben Pol ni like kama ananichukia mimi, wakati alikuwa na namba yangu ya simu. Angeweza kuniambia, akaniuliza hilo swali, ningeweza ku understand, lakini sio kuongea katika media na kuleta kama vitu ambavyo, kwa sababu kama ulivyoona watu wengi walikuwa na comment tofauti, wengine wameweza kumtukana, kumvunjia heshima na vitu vingine, lakini nilijisikia vibaya, lakini ndio hivyo.
Okay, Ben Pol umeshawahi kutaniana naye?
Sijawahi kutana naye, ndio maana nilikuwa na nimeshtuka, sina utani naye.
Lakini siku ile ameposti uliweza labda kusema labda unaweza kumpigia simu ama ilikuwaje?
Kwa nini nimpigie simu mtu ameamua kuniuliza, kati naye na namba yangu vile vile? Yeye ndo aliniandika. So sikuwa na sababu ya kumpigia simu, alafu mimi nilikuwa UK. Nilikuwa na show, nimerudi ndo nikakuta nimeona kule kule na kurudi ni bado pia nikaa niko busy busy na vitu vangu vya show. Hiyo ni vitu ambavyo tunafanya.
Namba ya Ben Pol ulikuwa nayo?
Namba ya Ben Pol mimi ninayo kwa sababu alinitext siku moja akaniambia nimpost. Nikampost picture yake ya matangazo, alikuwa anafanya show Akemi ya kipindi fulani.
Okay. Mbali na vitu vyenu ambavyo mnafanya, kitu gani ambacho huwa unafanya na Ben Pol tofauti na muziki? Labda pengine tunaweza kusema kwa ni mazoea, labda akakuzoea.
Hakuna kitu ambacho tunafanya wala mazoea hakuna.
Kwa tweet ile alikuwa ameikusudia kuja moja kwa moja kama
Hilo swali unaloniuliza unajenga vitu vingine tofauti.
okay.
Sijakuelewa unamaanisha nini, kwa sababu nimekwambia mimi mwenyewe nimeshangazwa kama nilivyoshangazwa watu wengine. Kitu ambacho alichoandika sio kawaida, na binafsi nasema 100% sio ukweli.
Kitu kikubwa zaidi baada ya kumalizana na hiyo issue ya Ben Pol, ni nini ambacho nataka kuwaambia labda pengine na wasanii wengine na watu wengine kwa ujumla?
Fanya kazi tu, fanya kazi, fanya kazi nzuri. Yeah, tuna wivu wa maendeleo. Kama ni kiki haina haja ya ku nini, kwa sababu nilisikia kuhusu vitu vya kiki kiki nini, sababu alikuwa anatoa video yake, lakini kiukweli. Okay wazee, mambo vipi? Alikiba hapa, naomba tukutane leo Escape One kama kawaida. Alikiba nitakuwa natoa zawadi yangu kwa siku ya leo ya Boxing Day. Nakaribishwa sana. Hii yote ni kwa sababu tu ya mapenzi nilikuwa nayo juu yenu, shukrani yangu ambayo nawapa, na Boxing Day ni siku ya zawadi. Yeah! Pap.
Mtembezi TV.